Sema hatuwezi, lakini na wenyewe wameshasahau kichapo na sisi tushawahi kuwapiga goli 4 kwa moja. Kwa hiyo sio tatizo. Kwa hiyo chako ni chako, hata kama kikifanya vibaya ni chako. Kwa hiyo sisi tunaiamini timu yetu na bado tutafanya vizuri. Bado ndio mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili tutakutana nao tena.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao mpaka sasa wamepoteza hamu ya kuendelea kuishabikia timu ya Simba?
Warudi nyumbani, warudi nyumbani kumenoga. Warudi nyumbani kumenoga. Simba sio kwamba ndio tumepoteza basi tumepotea mazima, hapana. Warudi nyumbani.
Warudi nyumbani.
Warudi nyumbani, timu bado tunamwamini kocha aliyekuja na tunaamini wachezaji wetu. Watarudi kama zamani. Timu itafanya vizuri. Kaminula Mustafa, mkazi wa Mpanda.
Jana mlipata tuzo ya mashabiki bora Afrika.
Ndio.
Nini hasa ambacho unakizungumza wewe kama shabiki?
Sisi kama mashabiki tunafurahia hilo tuzo na linatupa hamasa kama mashabiki kushabikia timu yetu, japokuwa tulipoteza kwa goli 5, lakini bado tunaiamini timu yetu. Ndio.
Shabiki bora Afrika, Simba Sports Club.
Si tumeipokea kwa furaha kwa sababu Simba ni timu kubwa. Sawa, ni timu kubwa ambayo imecheza miaka mingi sana ikiingia klabu bingwa. Kwa hiyo kutokana na performance ya wachezaji, kuna wakati wanaweza wakawa wakayumba, kuna wakati wakakaa vizuri.
Kwa mwezi. Oh, sasa
Kwa mwezi.
Yote ni matokeo, kwa sababu huwezi kila mwaka ukawa unategemea wale wachezaji watakuwa na perform vile vile.
Anakuja vitu vichache.
Ni swala ambalo halionekani.
Fanueli Emmanuel Mwankuse. Mimi ni shabiki wa timu ya Simba na nimefurahi kusikia taarifa za tuzo, na tumepokea tuzo ya mashabiki wa wanasimba. Tumelipokea kwa furaha hilo, lakini halitupi kiburi kujiona kama sisi ndo tumekuwa imara sana au shupavu sana kuliko wengine. Linatupa uimara kwamba tusonge mbele. Tunaongea kwa hamasa kwa sababu ya hiyo tuzo imetupa hamasa kwamba kutufanya sisi tukawa imara na tukawa wapenzi wa timu na kujua kwamba CAF inatuthamini. Kwa kule kuthaminiwa na CAF tumetupa nguvu na uimara wa kusonga mbele. Inawezekana kama vile wakijitahidi kufanya vizuri kama tulivyofanya, wanaweza wakapata tuzo. Tuzo haiangalii mtu au timu, yani yale matendo unayoyafanya ndio yanakufanya ukapokea tuzo. Hii mshangao na mshtuko sana kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wenye makosa. Na kama ni mchezo wa kimakosa, inapokuwa inatokea kosa kuadhibiwa ni haki yako, lakini halitupi hali ya kukata tamaa au kudoubt au kurudi nyuma, kwa sababu ni mchezo wa ushindani, ndio maana kuna utani wa jadi. Kwa hiyo kufungwa haitupi sisi kukata tamaa, ila inatupa option ya kusonga mbele zaidi, kujifanya kuwa imara na kujidefense zaidi na kujua kwamba madhaifu yetu yako wapi. Huenda tulikuwa tunacheza hatukujua mapungufu yetu yako wapi. Kwa baada ya kucheza na kufungwa matano na watani wa jadi, tukajijua kwamba sisi mapungufu yetu yako sehemu fulani. Kwa hiyo inatupa namna ya kutengeneza na kujirekebisha, kujiweka sawa katika hali ya mchezo ujao tutakaokuja na wengine. Kuboresha sana kwa upande wa mashabiki kwa sababu wakati fulani kupitia lile tukio la juzi tulidhoofika, tukajiona kama sisi hatuwezi kukata tamaa, lakini hii tuzo inaamsha mioyo ya mashabiki wengi. Ingawaje sio wote watakaofurahia, watakata tamaa, anyway, wacha wakate tamaa, lakini kwa sisi ambao tuko strong na tuko imara, tutazidi kuwa imara na kusonga mbele, kwa sababu timu tunaipenda timu na tunaiombea mema timu na tunaitakia mema timu. Tunaomba heri Mungu ifikie mahali ambapo ni pazuri.